Moja ya stori iliyoshika headlines katika magazeti ya Tanzania leo Mei 27, 2018 ni kuhusu taarifa zinazosema Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amejiuzuru, ambapo taarifa hizo hazikuthibitishwa na mtu yoyote mwenye mamlaka ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhwan Kikwete, baada ya kuona taarifa hizo katika magazeti ambazo zimewaacha watu na sintofahamu, ameamua kulitolea ufafanuzi suala hilo, na nukuu alichokiandika Ridhwan Kikwete katika ukurasa wake wa Instagram: habari hii kama ina ukweli isiwashtue, ni utaratibu wa kawaida hasa inapofikia kipindi kama hiki cha kuchagua kamati kuu ya chama chetu CCM. Kwa mujibu wa katiba, wajumbe wote wa kamati kuu ukiondoa wale wanaoingia kwa nafasi zao ujiuzulu ujumbe wao ili kumpa nafasi mwenyekiti ateue majina ambayo yatapelekwa halmashauri kuu kupigiwa kura ili kupata kamati kuu mpya. Kiutaratibu hata sekretariat nayo inakuwa ndani yake, japo kwa mujibu wa katiba mwenyekiti anapewa mamlaka ya kutangaza au kutotangaza kama ataendelea nayo ile au la. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Ridhwan Kikwete, na akiwa ameandika hivyo, huu ni utaratibu wa kawaida kikatiba, usiwastue, tunajenga chama imara, chapa kazi mwenyekiti wangu, tuko pamoja, akiwa amemtagi JP Magufuli at UVCCM_TZ, H Polepole akiwa anamaanisha Humphrey Polepole, CCM Tanzania. Kwa story na update kama hizi, endelea kukaa karibu na millardayo.com. Hakikisha umesubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa kugusa alama ya kengele ambayo itakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa imetoka. Facebook jina ni Millard Ayo moja tu, ambalo pia linatumika Instagram. Twitter tunatumia Millard Ayo underscore. Mimi ni Pasco Mwakioma.